Imeelezwa kuwa katika kipindi cha miaka 10 meli ya matibabu ya Mv Jubilee Hope imefanikiwa kutoa huduma za matibabu kwa zaidi ya wananchi 500,000 waishio ndani ya visiwa vilivyopo ndani ya Ziwa Victoria. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa meli hiyo Mchungaji Samweli Limbe katika sherehe ya maadhimisho ya miaka 10 tangu meli hiyo ilipoanza kutoa huduma ndani ya Ziwa Victoria, sherehe iliyoambatana na uzinduzi wa meli mpya ya matibabu ya MV Lady Jean.
Meli hii inao mabaharia na wataalamu wa afya ambao wote ni waajiriwa wa kanisa la African Inland Church Tanzania Dayosisi ya Geita, na watumishi hawa huungana na wataalamu kwa kujitolea, hasa kwa kada ya waganga na manesi ambao pia huja karibu kila mwezi na kuongeza nguvu ya kutoa huduma kwa watu wetu huko visiwani. Na leo tunapoadhimisha miaka 10 ya huduma ya Mv Jubilee Hope, meli imeweza kutoa huduma kwa zaidi ya watu 500,000. Mafanikio haya yasingeweza kufikiwa pasipo ushirikiano wa kampuni ya Geita Gold Mining ambao hutoa mafuta yote, vilainishi na matengenezo ya vyombo vyetu. Shirika la Vine Trust ambalo ndilo lililonunua meli na huendelea kutoa fedha kwa ajili ya utawala katika kanisa la African Inland Church Tanzania Dayosisi ya Geita, na kanisa la African Inland Church Tanzania ambalo husimamia huduma hii na linahusika katika kuomba vibali vyote vinavyohitajika kwa mujibu wa utaratibu wa nchi.
Majina yangu naitwa Judith John Kibeshi. Nimekuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa meli MV Lady G ambayo imezinduliwa leo, ambayo itatupatia huduma kwa ajili ya kina mama. Kwa mfano, kuna wamama wengine wanaishi visiwani ambako hamna huduma ya hospitali. Sasa hii meli iliyozinduliwa inaweza ikatusaidia kwa ajili ya kina mama wale wajawazito kwa ajili ya kujifungua. Kuna magonjwa mengi pia ambayo yanazagaa kule visiwani. Kwa hiyo hii meli tunaifurahia kwa kweli kwa ajili ya kuzinduliwa, ambayo itaweza kutusaidia katika maisha yetu.
Kwa majina yangu naitwa Shitenge K Shitenge. Mimi ninawashukuru sana wale ambao wamefikia hatua ya kuwafikiria hata wale wenzetu ambao wanakaa visiwani, maana kule visiwani kuna mambo mengi, kuna watu wanazama, wanafanya nini, sasa mambo ni mengi. Naamini ya kwamba kupitia meli hizi ambazo zinaenda katika kupeleka huduma kule za matibabu, nao watafaidika kama sisi huku. Kwa mimi niseme ninashukuru mno, ninawashukuru sana hasa viongozi wa serikali na taasisi ambayo ni kanisa letu la AIC kwa kuja kwa kuamua kufanya huduma hizi. Maana mara ya kwanza huduma walizokuwa wanatoa zilikuwa ni kama zilikuwa hazifikii sana walengwa kule visiwani. Lakini kwa sasa naamini ya kwamba hakuna chochote ambacho hata wenzetu tunaweza akaathirika sana, maana matibabu yanawafikia.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika sherehe hiyo, amesema kuwa kwa kipindi chote tangu meli hiyo ilipoanza kutoa huduma ndani ya Ziwa Victoria imekuwa msaada mkubwa kwa Watanzania waishio visiwani.
Kwa kipindi cha miaka 10, Mv Jubilee Hope imekuwa msaada mkubwa kwa Watanzania, ikitoa huduma za afya kwa maelfu ya Watanzania walioko visiwani ndani ya Ziwa Victoria, ambako huduma za afya zimekuwa na changamoto katika upatikanaji wake. Kupitia huduma hizi tumeshuhudia mafanikio makubwa katika kupunguza magonjwa, kuokoa maisha na kuboresha ustawi wa afya kwa jamii kwa ujumla. Ndugu wananchi ambao mko hapa na washirika, mafanikio ya Mv Jubilee Hope katika miaka 10 iliyopita ni mengi, lakini niseme machache. Huduma za afya zimetolewa kwa zaidi ya watu 500,000 katika visiwa vya Ziwa Victoria. Utoaji wa chanjo, matibabu ya malaria, huduma za afya ya uzazi, upasuaji mdogo na huduma za afya ya kinywa na meno zimetolewa. Ndugu zangu, uzinduzi wa MV Lady Jean ni hatua mpya ya pili katika maendeleo ya sekta ya afya ndani ya mwambao wa Ziwa Victoria.
Meli hii mpya itaimarisha juhudi za huduma za afya kwa jamii ya wananchi waishio visiwani kwa kupanua wigo wa utoaji wa huduma za matibabu kwa idadi kubwa zaidi ya wagonjwa, kuboresha utoaji wa huduma za dharura kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa. Tunawashukuru tena na tena AICT kwa kuja na mradi wa afya kupitia meli hii ya matibabu ya MV Lady Jean.
Mimi ni Cyprian Magupa wa Daily News Digital, Mwanza.